Urusi imesema leo kwamba majeshi yake yamevishambulia na kuviharibu vituo vya jeshi la anga la nchini Ukraine baada ya Kiev kukiri kuhusu mashambulizi hayo. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema majeshi yake yalivilenga vituo hivyo kwa makombora yaliyofyatuliwa toka angani na kuongeza kuwa wamefanikiwa kuyashambulia maeneo yote waliyoyakusudia. Katika hatua ambayo ni ya nadra, Kiev imekiri ndege zake tano zilishambuliwa kwenye vituo ambavyo hawakuvitaja na kusema kwa sasa wanafanyia matengenezo barabara ya kurukia ndege. Hata hivyo, shirika la habari la serikali ya Urusi RIA lilinukuu wizara ya ulinzi iliyosema walishambulia zaidi ya kituo kimoja cha jeshi la anga la Ukraine, ingawa Ukraine yenyewe haikuthibitisha juu ya uharibifu kwenye vituo vingine. Jeshi la angani la Ukraine limesema Urusi ilifyatulia makombora zaidi ya 40 usiku wa kuamkia leo katikati ya wimbi jipya la mashambulizi dhidi ya taifa hilo. Hata hivyo, hakuna aliyeuawa ama kujeruhiwa. Taarifa zinasema jeshi hilo limefanikiwa kuzidungua droni 29 za kivita na makombora 37 yaliyorushwa kote nchini humo. Aidha, makombora hayo pia yalishambulia kambi ya kijeshi ya anga iliyoko kaskazini mwa nchi hiyo, hii ikiwa ni kulingana na mamlaka za eneo hilo, na ndege tano ziliharibiwa. Aidha, kuliripotiwa moto kuzuka katika pwani ya mji wa Odessa baada ya shambulizi la droni, ingawa hatimaye moto huo ulizimwa. Hii ni awamu ya 15 ya mashambulizi ya angani kwa mwezi huu pekee yanayofanywa na Urusi nchini Ukraine.
Milipuko takriban 10 imesikika katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, usiku wa kuamkia leo baada ya majeshi ya Urusi kufanya mashambulizi mapya ya anga.
Meya wa jiji la Kiev, Vitali Klitschko, ameelezea kuhusu milipuko hiyo iliyolenga katika wilaya za kati ya jiji hilo kuu, huku mifumo ya kuzuia mashambulizi ya anga ya nchini Ukraine ikiendelea kuyazuia mashambulizi hayo. Meya Klitschko amewataka wakazi wa jiji la Kiev watulie majumbani mwao kwa ajili ya usalama wao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani mashambulizi hayo.
За свою історію Київ бачив різні підлості загарбників, пережив їх.
Wakati wa mashambulio haya ya kigaidi ambapo baadhi ya maeneo ya mji Kiev yalishambuliwa na ndege zaidi ya 36 zisizo na rubani zilidunguliwa.
Жодного із них тут не буде. Київ та всі наші міста, вся наша Україна поставить крапку в історії московської деспотії, яка дуже довго і дуже різним народам несла поневолення.
Hivi ndivyo Urusi inavyosherehekea siku hii kwa kuuadhibu mji wetu wa kale wa Kiev.
Ukraine imesema imeziangusha ndege zisizo na rubani 29 kati ya 35 na pia imeangusha makombora 37 kati ya 40 yaliyorushwa na majeshi ya Urusi usiku wa kuamkia leo. Kwingineko, mapema leo asubuhi, Urusi ilitumia ndege 5 za kivita kufanya mashambulio ambapo maeneo ya kijeshi ya magharibi mwa Ukraine yalishambuliwa na kusababisha moto katika bandari ya Odessa. Jeshi la Ukraine limesema shambulio katika bandari hiyo ya Odessa limeharibu miundombinu. Jeshi halikubainisha kama uharibifu huo unaweza kutishia usafirishaji wa nafaka. Ukraine ni nchi muhimu kimataifa katika usafirishaji wa nafaka na bidhaa za kilimo nje ya nchi hiyo, na pia ni moja kati ya mataifa yanayojumuishwa kwenye mkataba unaosimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki juu ya usafirishaji salama wa nafaka kupitia Bandari Nyeusi.
Wakati ambapo mapambano ya Urusi yanaendelea nchini Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameonya kuwa makubaliano ya usafirishaji nafaka kupitia kwenye Bahari Nyeusi hayataweza kuendelea kufanya kazi bila ya kutimizwa kikamilifu makubaliano ya Umoja wa Mataifa kuhusu kuhakikisha kwamba nchi hiyo haikabiliwi na vikwazo vya usafirishaji nje nafaka.
Welcome to Nairobi.
Thank you, and thank you for this opportunity. I know that you have been rather busy today.
Thank you. Yes, yes, thank you very much.
Thank you.
Hello, how are you? Very good.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameyasema hayo akiwa ziarani jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo amesisitiza kuwa makubaliano hayo hayajatimizwa mpaka sasa. Makubaliano hayo juu ya mpango unaoruhusu usafirishaji salama wa chakula na mbolea katika Bahari Nyeusi yalifikiwa Julai mwaka jana, ambapo Umoja wa Mataifa unatakiwa kuhakikisha Urusi haikabiliwi na vikwazo katika mpango huo wa usafirishaji wa nafaka na mbolea kwa kipindi cha miaka 3. Wakati huo huo, Ukraine imesema imedungua makombora yote ya Urusi yaliyorushwa nchini humo usiku wa kuamkia leo katika wimbi la pili la mashambulizi ya Urusi.
Mkuu wa majeshi ya Ukraine Valery Zaluzhny amesema jumla ya makombora 11 aina ya Iskander M na Iskander K yalirushwa kutoka upande wa kaskazini mwa Ukraine. Kwa upande wake, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema vikosi vya jeshi la nchi hiyo vimezishambulia kambi za jeshi la Ukraine zilizolengwa na kuziharibu. Urusi imeushambulia uwanja wa ndege wa kijeshi katika mkoa wa magharibi wa Khmelnytsky nchini Ukraine, ambapo ndege 5 zimeharibiwa pamoja na barabara ya kurukia ndege. Gavana wa eneo hilo Serhiy Hamali ameongeza kusema mashambulizi hayo yalisababisha moto katika maghala ya karibu yanayohifadhi mafuta na vifaa vya kijeshi. Mashambulizi ya makombora ya Urusi kutokea angani pia yalilenga maeneo 9 katika mkoa wa mashariki wa Donetsk, ikiwa ni pamoja na mji wa Kramatorsk ambao ni makao makuu ya jeshi la Ukraine. Wakuu wa jeshi nchini Ukraine wamesema mfumo wa ulinzi wa anga katika jiji la Kiev umefunguliwa baada ya jiji hilo kukabiliwa na mashambulio usiku wa kuamkia leo. Kwingineko, makombora ya Urusi yalipiga kijiji kimoja huko kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kharkiv. Watu 9 wamejeruhiwa wakiwemo watoto wawili na mama mjamzito. Msemaji wa jeshi la anga la Ukraine Yuri Ihnat ameeleza kuwa makombora hayo yalirushwa kutokea upande wa kaskazini kwenye eneo la Urusi lililo umbali wa kilomita 380 kutoka kwenye mpaka wa Urusi na Ukraine.
Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida amesema itayaharibu makombora ya Korea Kaskazini yatakayoelekezwa nchini mwake na kusisitiza inajiandaa kufanya hivyo baada ya Korea Kaskazini kuiarifu mapema leo kwamba inatarajia kurusha satellite kati ya Mei 3 na Juni 11. Korea Kaskazini imesema imekamilisha satelaiti yake ya kwanza ya kijeshi ya ujasusi na tayari kiongozi wake Kim Jong Un ameidhinisha maandalizi ya mwisho ya kuipeleka angani. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida tayari ameziagiza mamlaka husika kukusanya na kuchambua taarifa za kijasusi na kuongeza hatua kama hizo zinakiuka sheria za kimataifa.
弾道ミサイル技術
Matumizi ya teknolojia ya makombora ya nyuklia yatakiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na yanaweza kuibua kitisho kikubwa na wasiwasi wa usalama kwa watu wa Japan.
問題であると。
Kishida aidha amesema anashirikiana kwa karibu na Marekani na Korea Kusini huku akiiomba Pyongyang kuachana na hatua hiyo.